Nani atakisalimu kizazi hichi? Nani ataokoa vijana hawa? Hawa watoto wetu wanasoma, wanahangaika, wanaifikia kwenye mikono mibaya, mikono ya shetani. Hata watu ambao walitegemewa leo wanaingilia watoto wetu vibaya. Watu ambao wanategemea ndio watasaidia watoto wako, leo ndio wanafanya vibaya kwa watoto wetu. Dhambi imekuwa nyingi sana. Dhambi imeharibu dunia. Dhambi imeharibu dunia. Usalama wako ni kuwa ndani ya Yesu pekee. Basi. Na kama uamini utakuja kukumbuka, lakini wakati umeshaenda. Utakumbuka wakati ambao mambo yameshaharibika. Sio kama unanielewa. Kipindi cha Sodoma, Mungu afanye kitu bila kuambia watu, afanye kitu bila kutangaza. Anatoa tangazo hata kama, hebu ongeza sauti hii mic. Anatoa tangazo, akawaambia malaika, nendeni mkaangalie kiwango cha uovu kinachofanyika Sodoma ni sawasawa na machozi ya watu wanaonililia. Malaika wakashuka, wakaangalia, wakamwambia Lutu, sikiliza, Bwana amesema anataka kupiga, anataka kuchoma Sodoma. Lutu akaambiwa, tafuta ambao na wajua uwasalimishe, maana dunia inakwenda kuchomwa, Sodoma inakwenda kuangamizwa. Lutu, sikia, dhambi inafyatua akili ya watu. Akatoka Lutu akaenda kwa wakwe zake, akawaambia, jamani, tuondoke, dunia inaangamizwa. Biblia inaniambia kwamba ilikuwa ni kama anapigia mbuzi gitaa. Kimpigia mbuzi gitaa chezi. Seti hii hapa sasa, hii seti ishaikuwa vizuri. Wakati anawaambia wakwe zake, jamani, hii Sodoma itaangamizwa, Biblia inaniambia ni kama alikuwa anapigia mbuzi gitaa. Hawakuelewa, wakaondoka. Wakati anashangaa shangaa, wale malaika wakamvuta ndani. Ikafika wakati watu wa Sodoma wakaenda kwa Lutu. Walikuwa wamezoea kuingiliana wanaume kwa wanaume. Wanaenda kwa Lutu, wanamwambia, Bwana, kuna watu wamekuja hapa, tunawataka hao watu, hao wageni waliokuja tunawataka. Lutu anawaambia, hawa ni wageni zangu jamani, wamenitembelea. Wanamwambia, hapana, tunataka. Lutu anawaambia, sikiliza, kama ni hivyo, chukueni binti zangu, hawajafanya chochote, hawa hawajajua mume, mwachukue binti zangu, ila wageni achene. Sikiliza, dhambi inachanganya ufahamu wako, dhambi inakufunga ufahamu wako. Upo kwenye gereza ujue, upo kwenye mateso ujue. Lutu anahangaika, wanamwambia hapana, tunataka hawa hawa. Sikiliza, malaika wakamvuta Lutu ndani, watu wakapigwa upofu, wale wamepigwa upofu, lakini Biblia inaniambia bado wanapapasa mlango, bado wanataka kuingia, wanasema tunataka, yani hata kujua wamepofushwa, hawataki kuelewa. Lutu akachukuliwa, yeye na mke wake, yeye na watoto wake, wakaondoka, wakahifadhiwe mahala ili Sodoma ipigwe moto. Akaondoka Lutu. Wakati wanatembea, safari ya kwenda mbinguni ni ya mtu mmoja peke yake, sio ya kushawishiwa na baba, sio ya kuambiwa na mama, sio ya kuambiwa na kaka. Safari ya kwenda mbinguni ni ya kwako mama, wewe mwenyewe, sio kuomba ushauri kwa baba, sio kuomba ushauri kwa mke wako wala kwa mke wako, ni wewe mwenyewe. Ujikane leo, kane leo, mchana kweupe, jikane leo asubuhi hii, jioni ya leo, mchana kweupe, kila mtu anakuona. Wakati wanatembea njiani, yule mama alikuwa bado ana mambo ya kona kona. Ndivyo kama ilivyo leo, Nasema uko kwenye dini yako sawa sawa kabisa, lakini sikiliza, dini haijawahi kumsaidia mtu, haijawahi kukubadilisha. Ndio maana maasi.